Inakuwa na furaha zaidi.
Kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kutoka sare pamoja na kuna kushinda, kutoka sare na kufungwa. Tumetoka sare, tumepoteza mchezo, lakini kuna haja ya kujitafakari kwa sababu yani hatuoneshi kama tuna kitu tunakihitaji. Sasa hiyo hali inaumiza mashabiki. Mashabiki wanaumia. Tumekuja kwenye hii mechi tumetukanwa sana tuliokuja uwanjani. Lakini kwa sababu timu yetu na tunaipenda tumesupports, watu wamekuja wengi, tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu hawaonyeshi kama sisi yale maumivu yetu wanayapokea. Tuwaambie wakae chini, wajitafakari, wajirekebishe, wanatuumiza. Wanatuumiza sana kusema kweli.
Shabani, ni kama umeonyesha jitihada zote kuhakikisha timu inakaa sawa kwa kutumia njia mbalimbali. Ulishaandaa taratibu ya kuomba dua ili timu iwe imara, ushafanya kila kitu. Inapotokea matokeo kama haya, unadhani shida hasa inakuwa eneo gani? Ni wachezaji wenyewe au kuna shida nyingine nje na hawa?
Naumia, tunaumia kwa sababu mpaka tunafanya hivyo unavyoviona, ina maana katika kuhangaika ili tupate matokeo. Mashabiki tunachohitaji ni kupata matokeo tu dakika 90, hatuna lingine. Ukiona tunahangaika kusapoti, kufanya hivi, kufanya hivi ili tupate matokeo, lakini tumepoteza mzidi ya Mtibwa, tumetoka sare na hatuoni wachezaji wetu wakipambana kama kuna kitu wanakipambania. Hatuoni kama kuna shida, basi kuna vitu waviweke sawa na sisi tukae vizuri, lakini wanatuumiza. Fikiria leo, imagine timu imefika uwanjani, watu wameingia ndani saa 8, jua kali, mtu amekaa kwenye jua zaidi ya masaa 4 linamwakia, lakini watu wako na hali mbaya, lakini wao mbona waonyeshi kama kuna kitu sisi tunakihitaji? Tuseme wanatuumiza, ikiwa ni viongozi, management ya klabu ya Simba, wachezaji na benchi la ufundi wajitafakari. Hizi timu watu wanapenda dakika 90 washinde tu, wanatuumiza, tunaumia. Tumefungwa na Azam, timu haionyeshi ikicheza. Leo tumecheza na hawa vijana Mtibwa, tuna maprofessional kibao, hawaonyeshi kama kuna kitu wanakihitaji. Tunatukanana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu timu haifanyi vizuri. Hebu wakae chini watuonee huruma. Tunaumia, tunaumia sana.
Wapo watu ambao wanatupa maneno yao kwa wachezaji, ni kama wachezaji sasa hivi wameikataa kabisa timu. Wewe kwako unaonaje?
Yaani hawaonyeshi. Wao ndio wanabidi wapambane. Kama wameandaliwa, wamewekwa kambini, wamepewa kila kitu, wanapewa mishahara yao, mbona hawaonyeshi? Yaani leo mchezaji wa Mtibwa anaonyesha kuliko mchezaji wa Simba. Alafu unaenda kucheza klabu bingwa na Esperance. Ni uongo, yaani hatuoni. Kama Mtibwa ambayo ina wachezaji ambao wametoka kwenye vituo vidogo vidogo wanakotoa nishai, utaweza Esperance? Yani wanatuangusha, wanatufelisha. Mimi nisema wanatufelisha na kuna vitu inabidi wajirekebishe. Hii hali wanaokwenda nayo wanatuumiza. Sisi tufanye nini mashabiki? Vifaa vya timu watu wananunua. Watu wamekuja si Mbweni huku Morogoro huku tumekuja. Tumefanya vurugu zote wanazotaka wao tumefanya. Na kutukanwa ambao tunaenda uwanjani wengine si machao na watu wamekubali kuja. Leo wao si wanatulipa nini? Hebu akawa tuonee huruma basi. Watuonee huruma, tunaumia. Leo hii tunatukanwa kwa sababu sisi tumekuja huku. Hivi leo tusisupport timu kwa sababu ya eti timu inafanya vibaya. Lakini bado tunakuja, lakini wao mbona hawajirekebishi? Mechi ya Azam tumeenda Zanzibar hivi hivi. Wanacheza kama vile hawapo. Kama hawataki watoe, tusishiriki chochote, tujipange na timu nyingine.
Kama hawataki
watoke ili tusajili timu nyingine ili watu wajipange.
Kwa maana hii ambayo imewashinda.
Hawaonyeshi. Hawaonyeshi. Kama kuna shida waseme. Sisi mateso tunayoyapata sio madogo. Kama kuna tatizo waseme, wanatuumiza, tunaumia nafsi zetu. Leo hatuna amani wala raha haina yoyote, tunaumia kwa sababu ya Simba. Hivi fikiria leo watu wametoka huko wamekuja kufuata Simba huko. Wamekuja wote hao wamefuata Simba. Kwani wamekuja huku ili mtu apewe pesa? Huku watu wamekuja kufuata tu tupate matokeo. Mbona hawatuonyeshi kama wao wanataka matokeo? Kuanzia wanaotuongoza mpaka wachezaji wanaocheza. Wanatuumiza. Tuseme nini, wanatuumiza?
Imefikia tu ni kama mashabiki mmeshakata tamaa kuna timu baadhi, kwa sababu wengine wanaonyesha kuto kufurahia kinachoendelea na wamekata tamaa kabisa. Ni kweli mmekata tamaa au bado mna moyo wa kuendelea kuisupport timu?
Hatuwezi kukata tamaa kwa sababu Simba klabu yetu na Simba ni timu ambayo tumeichagua kwenye maisha yetu. Lakini wakati tunaopitia ni wakati mgumu. Na kuna watu wanajua tunapitia wakati mgumu. Wao wana action gani kuhusu sisi tunaopitia wakati mgumu? Tunapitia wakati mgumu. Wao wanachukua hatua gani sisi tunaopitia wakati mgumu? Kwa sababu sawa, mapinduzi yamepita, tumecheza, tumeona tulivyocheza. Hata kabla ligi haijasimama tumeona timu yetu ilivyokuwa inacheza. Ligi tena imerudi tena tunacheza vile vile. Kimebadilika nini? Kwa nini hawabadiliki? Mbona sisi tunabadilika? Wao wanahitaji nini kwa sisi hawatudai? Vifaa vya timu tunanunua, uwanjani sisi tunakuja kusupport na support uongo.
Wao wanatulipa nini sisi? Wanatulipa nini?
Matokeo inapaswa.
Yako wapi matokeo? Wanatuchezea upuuzi kabisa humo ndani. Wanafanya vitu vya ovyo kabisa. Si raha yetu tunapata wapi? Tunatukanwa kila chochoro. Wao sasa hivi wametoka, wako na maidiphone masikioni, wako kwenye majumba ya maisi. Sisi tunakaa uswahilini tunaenda kufanyaje? Tunatoka sare na Kamtibu haka. Basi sawa, sare tukatai. Tuone wamecheza. Wamecheza nini? Tuone wamecheza, hatuoni. Mtu anakimbia kama vile mtu kama vile kae kwa mayai, anategatega tu anaenda anazingua, anatuzingua bwana.
Kwani Shabani, kinachoitafuna haswa Simba ni uongozi ama ni wachezaji wenyewe ndio ambao hawaoneshi thamani ya kupambania klabu?
Anayejua ukweli kinachoitafuna Simba wao wanaotuongoza. Mimi leo siwezi kuambia lolote kwa sababu wao wamesajili timu. Timu yetu imekuja hapa haikutoka vichochoroni, imetoka kambini. Uongo. Timu imetimiziwa kila kitu na wanasajili wachezaji wengine. Dakika 90 tunaenda kufeli. Unaenda kumlaumu nani? Na makocha tunabadilisha kila siku, tunawashushia CV makocha bora wanakuja hapa wanakuja kuboroka.
Lakini kuna mtu anasema tatizo hata la kucontrol mpira unamlaumuje kiongozi wakati mchezaji hata kutuliza mpira inaonekana anashindwa.
Mipango ya timu inaanzia chini mpaka juu. Tumefeli. Kwa nini timu yetu haionyeshi kama kuna kitu anataka? Tumefeli. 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 Hatuoni Simba ikipambana kwamba kuna kitu anataka. Nyinyi mmeona? Kila mtu ameona. Tumefeli. Kwa nini hawatuonyeshi sisi tunachokihitaji? Tumefeli. Wanatuangusha bwana.
Sasa nini kinafuata? Kwa sababu mmekuwa mkilalamika sana, lakini mechi zinaendelea kuchezwa na ligi inaendelea kusogea.
Wajitafakari. Kuanzia management ya klabu ya Simba pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wao, wajue mshahara wetu pointi 3, hatuna lingine. Wahakikishe tunapata matokeo ili wana Simba tufurahi. Wanatuumiza kwenye nafsi zetu. Nashukuru sana.
Bwana, shukrani.